Serikali kuu ilitengea shirika la huduma za feri shilingi bilioni 1.1 katika mwaka wa 2014 kwa madhumuni ya kununua feri mpya na shilingi milioni 350 katika mwaka wa 2015 kwa madhumuni ya kurekebisha zilizochakaa. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bakari Gowa alithibitisha kuwa feri mbili zilizonunuliwa kutoka Uturuki zitachelewa kufika humu nchini kwa sababu ya stakabadhi zinazohitajika. Ujio wa feri hizo mpya ulikuwa umesubiriwa kwa hamu ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katika kivuko cha Likoni. Kwa sasa ni MV Likoni, MV Nyayo, MV Kilindini na MV Kwale zinazotumika, huku MV Harambee ikifanyiwa marekebisho. Kwingineko, mwanaume mmoja anauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kerugoya baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Hii ni baada ya wakazi wa vijiji vya Gakoigo na Karia kuandamana kwa saa 3 na kufunga barabara ya Kutus kuelekea Kerugoya mapema hii leo, wakishinikiza kuwekwa kwa vizuizi vya kudhibiti mwendo katika barabara hiyo. Wiki iliyopita mhudumu wa bodaboda mmoja aliuawa katika eneo hilo baada ya kugongwa na gari lililoteketezwa moto na waandamanaji waliojawa na ghadhabu, huku wakidai kuwekwa kwa vizuizi hivyo. Na hatimaye takriban watu 1000 wasiokuwa na uraia kutoka kaunti ya Kwale wameanza safari ya siku 4 kuelekea jijini Nairobi kukutana na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu. Safari hiyo inanuia kuelezea rais madhila wanayoyapitia watu hao kutokana na ukosefu wa vitambulisho.
Hatujui pale pa kuenda, hata bathari hatupati, kwa sababu tumekuwa sisi ni wageni wa kimaisha.
Kukitokea nsako, sisi twalala mwituni, hatujui sisi twende wapi.
Jamii hizo zinazodai kuwa humu nchini tangu enzi za mababu zao zimekuwa zikishinikiza kutambuliwa na serikali, na sasa safari ya kutafuta uraia iwapo itazaa matunda ni jambo linalosubiriwa kuonekana. Hassan Farah, Citizen Nipashe.